Yeah, it's that Z, super, no, Shima flow. Yeah. It's that Z.
Karibu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Mwendokasi TV, ambapo kuachwa na mpenzi kwa sababu umekuwa ni mwaminifu sana yaonekana ni jambo lisiloingia akilini, lakini linatokea. Moja ya mambo ya ajabu unayoweza kuwa ushawahi kuyasikia ni kwamba mara nyingi uamuzi wako wa kuwa mwanamume mwema sana na unayejitahidi kufanya uhusiano wako wa kimapenzi uwe mzuri muda wote unaweza kukugharimu na kujikuta unaachwa kabisa. Haitakiwi kuwa hivyo, lakini mara nyingi inatokea, na inatokea kwa sababu wazo la mwenza wako kuhusu uhusiano wa kimapenzi laweza likawa tofauti na ulio nao wewe. Wengine wana mawazo hasi kuhusu jinsi uhusiano ama ndoa inavyotakiwa kuwa. Hii ndoa sababu hutakiwi kuanzisha uhusiano wa kimapenzi na mtu asiye na vipaumbele sawa na vya kwako au asiye na mtazamo mmoja wa kimaisha kama ulionao wewe. Usipozingatia hilo, utajikuta unaingia kwenye uhusiano na mtu ambaye hata kujali vya kutosha, kwa kuwa labda humfokei au kumpiga anapokosea, au utajikuta umeshapanda kichwani na kuanza kudai mambo ambayo huwezi kuyatimiza, lakini ukajikuta unajitutumua kumtimizia kwa sababu unataka kumfurahisha mpenzi wako na analijua jambo hilo. Nini kinafuata baada ya hapo? Mwanamke anatafuta mchepuko na kusaliti. Mwisho inakufanya wewe mwanaume uonekane mjinga mbele ya wengine. Tatizo ni kwamba tabia hii inaibuka kutokana na mazoea ya watu kuingia kwenye uhusiano wakiwa wameficha tabia zao halisi na kuja kufungua makucha yao baada ya kuona ameshaishi na wewe kwa muda mrefu kiasi kwamba huwezi tena kumwacha. Hii inasababisha wanaume walioathirika kutokana na tabia kama hizi kutoka kwa waliokuwa wapenzi wao wasiweze kuwaamini wanawake wengine tena, kwa kuona kwamba wote ni sawa na wale waliowaumiza, na kusababisha wasiweze kuwaonesha wenza wao wapya mapenzi kwa kiwango cha juu, wakihofia kuumizwa tena. Kuwa mpole, mkarimu na mwenye upendo wa hali ya juu kwa mpenzi wako ndiyo jambo linalotarajiwa kwenye uhusiano. Mtu hatakiwi kufanywa ajisikie vibaya kwa kumuonesha mapenzi ya kweli mwenza wake. Kama wewe unakuwa mwaminifu na mwema kwa mpenzi wako, lakini umekuwa unadharauliwa au ukaachwa kutokana na tabia hiyo, kaa ukiwa na amani kabisa kwamba lawama za kuvunjika kwa uhusiano huo hazikuhusu wewe. Lawama ni za mpenzi wako aliyeshindwa kujua wewe umekuwa mwema kiasi gani kwake. Mtazamaji wa Mwendokasi TV, kuyapata yote haya ni katika chaneli yako pendwa hii, lakini usisahau kuniandikia hapo chini, kulike, kushare na kusubscribe chaneli yako pendwa ya Mwendokasi TV. Naitwa Auspicia Didas.
Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z, super, no, Shima flow.